Iweje, kazi inaendelea. Sasa ngoja niongelee maiki yangu binafsi.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kwa ghafla, limetokea tetemeko, tetemeko kuu, na misingi ya gereza inatikisika,
Kwa ghafla limetokea tetemeko, tetemeko kuu, na misingi ya gereza inatikisika.
Imetikisika.
Imetikisika.
Sema kwa jina la Yesu, Misingi ya gereza leo hii inatikisika, Na wale walinzi wa lile gereza wakastaajabu matendo makuu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Misingi ya gereza leo hii inatikisika. Wale walinzi wa lile gereza matendo makuu Ya Yesu Kristo.
Sema nimeshinda,
Nimeshinda,
nimeshinda
nimeshinda
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ngoja nivue kidogo.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haya, twende sasa hapo maarufu nani, keti katika miguu yako. Haleluya. Kwa viungo vyako, keti kwa viungo vyako.
Amina.
Haleluya. Nani Matendo sura ile ya 16.
Ndio.
Ngoja nitoe.
Amina, amina.
Haleluya. Matendo sura ya 16. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu wako mahali hapa.
Amina.
Kuna watu wenye uzima. Kuna watu wenye matarajio.
Wapo.
Kuna watu waliojiandaa kupokea.
Wapo.
Kuna watu waliojiandaa kupokea.
Wapo.
Eh. Sema ay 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 ay.
Ay, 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 ay.
Sema ay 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 ay.
Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16 mstari ule wa 16. Haleluya.
Amen.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Haleluya.
Amina.
Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo nani? Hey, haleluya, haleluya.
Amen, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda sehemu ya kusali. Kuna mjakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi ambaye aliwapatia bwana zake faida nyingi. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Faida nini?
Nyingi.
Faida aliwapatia faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unisikilize. Huyu alisimama kama pepo. Haleluya. Alikuwa na pepo wa uaguzi wakati anawakilishwa na watu. Haleluya. Yaani ni kama mchawi ana majini yake ambayo anayafuga ndani ya nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ambayo yale majini yanamtafasiria, anatatua kesi kama mganga. Mganga ana mapepo ya nini? Ya uaguzi. Haleluya. Kwa maana hiyo ukienda unatabiriwa. Mama anaona nyota yako imeibiwa. Mama anaona kama mambo yako hayaendi sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, watu kutabiriwa sio kesi. Kesi ni umewekaje wewe na Yesu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, huyu mama alikuwa anaagua, walikuwa anatumika na watu na bwana zake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani viongozi wa ile nchi walikuwa wanamtumia huyu mama. Haleluya. Katika kuagua, je, nchi ipo katika situation gani? Je, tunaelekea wapi? Je, tunaenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mama alikuwa anawaagulia vizuri. Mwambie jirani yako alikuwa anawaagulia vizuri.
Alikuwa anawaagulia vizuri.
Na wale watu wakapata faida nyingi kupitia yule mama.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa shetani, nataka nikuweke, ameweka waganga, ameweka wachawi, ameweka majini, na ndio maana dini nyingine wanasema kuna mapepo mazuri na nini na mabaya.
Na mabaya.
Sikiliza, kuna watu wanaolewa na majini mahaba. Haleluya. Yaani wameolewa ndoa mbili. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana yuko na mume wake usiku, lakini anakuwa hana hamu ya tendo lile la ndoa, kwa sababu jini mahaba amekamata moyo wake na amefunga upendo kuuonyesha kwa yule mume anayeishi naye.
Amina.
Hello. Na ndio maana kazi ya jini mahaba inakuja kwamba kuweka spiriti ya hasira. Haleluya. Kwamba mume hata akakwambia vizuri, wewe inatakiwa umjibu vibaya ili akuache. Halo. Halo. Utasikia mke wangu vipi? Sasa hizi.
Nikasema sikiliza, mme kaja amepanda jazba, usimfate pale alipo. Haleluya.
Amina.
Kaenda kia kwanza, we baki kwenye kia sifuri. Akienda kia pili, we baki pale pale.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Zidi kujishusha zaidi.
Amina.
Haleluya. Na akikupiga kofi usimrudishie na wala usipaniki.
Amina. Mm.
Kwa sauti nyororo ya kutoa nyoka pangoni. Haleluya. Kwa sauti tena unajishusha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ili jini mahaba limeharibu ndoa nyingi.
Amina.
Wengine hawana hamu ya kuolewa kwa sababu wanaotaga wanafanya huko katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Mm.
Kuna athari za jini mahaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mama huyu wa uaguzi aliwapatia faida nyingi wale mabwana zake. Usitishike kuona kuambiwa huyu ni mchungaji. Haleluya.
Amina.
Ukaona kwamba ni mchungaji kweli. Usitishike, huyu nabii wa Bwana, nabii wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Ishu inakujaje? Ni Mungu yupi? Hello.
Amina.
Amina.
Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Hello.
Hai.
Hello.
Hai.
Hello. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hai.
Ishu inakuja, ni Mungu yupi ambaye wewe una yule nabii anamwakilisha Mungu yupi? Je, Mungu wa bahari au Mungu wa mbinguni?
Mungu wa mbinguni.
Sina neno nzuri. Na ndio maana manabii wengi wana mbwembwe sana. Nabii wa uongo hawezi kulihubiri jina la Yesu mara kwa mara.
Mm.
Haleluya. Na hawezi kumtengenezea mtu msingi wa Yesu Kristo, bali atakutengenezea msingi wa mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako, na wala sio msingi wa jina la Yesu.
Amina. Eh. Mm.
Kuna watu wananielewa? Na ndio maana watu wengi wanayakimbilia mafuta, hawakimbilii Yesu.
Amina.
Wanaenda kuchukua mafuta ili waende kujiponya, ili wapeleke sehemu fulani. Tazame jirani yako, mwambie kama ni wewe, acha hiyo.
Kama ni wewe acha.
Unahitaji Yesu.
Unahitaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, manabii wa uongo wanajua kuhubiri zaidi, wanajua kuhubiri na wana mbinu maalum, na katika zile mbinu, Bwana Yesu apewe sifa,
Amina.
Amina.
kuna roho ambazo wanaziachia na wakiwa wananena kwa lugha. Na ndio maana hivi unatakiwa uangalie msingi wa ile madhabahu kwanza, kwa sababu watumishi wa Mungu wananena kwa lugha. Si mimi nanenaga?
Amina.
Haleluya.
Mm.
Si mimi nanenaga hapa? Kwa maana hiyo nazungumza na Mungu aliye juu.
Amina.
Haleluya. Kwamba Mungu, yani ni kanisa nalikabidhi mbele za Bwana, alafu Roho Mtakatifu ananitia nguvu na ananipa vitu vya kufanyaje? Vya kufanya. Haleluya. Sasa ndivyo ilivyo kwa manabii wa uongo, na wenyewe wakinena kwa lugha, kwa maana hiyo wanakabidhishwa kwa Lucifer, lakini kwa ishara ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa utajua wewe, yani kwa akili za watu. Haleluya. Na kuna mapepo ambayo yanatoa uelewa wa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana utajua ni Mungu wa juu ndo anazungumziwa, kumbe anazungumziwa Lucifer wa kuzimu. Halo. Mwambie jirani yako, hata ukikasirika ukweli ndio huo. Tayari ujumbe umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dada mmoja akawa anaongea, tuko tumekaa, anazungumza mambo mengi kwamba oh, nini nini, yaani kitu nilichoangalia nikamsikiliza takriban nusu saa, sikulisikia jina la Yesu linatajwa, nilisikia mafuta na maji. Sikusikia muujiza wa Yesu kwamba alishafanya muujiza kwake, alimponya huyu mtu kwa jina la Yesu, bali nilisikia mafuta ndo alimponya mtu.
Amina.
Hautanielewa kama hujajiandaa kunielewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shuhuda yake nilipoisikia, nikamkatisha kwanza kidogo, nikamwambia dada, samahani, hapa wewe unashuhudia ufalme upi? Bwana Yesu apewe sifa. Au unashuhudia, yani unashuhudia mafuta au unashuhudia Yesu? Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana sikiliza, huyu mtu wa mapepo akipiga kelele akisema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Hayo ni nini? Ni mapepo yanakiri. Haleluya. Kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Bwana. Hello.
Amina.
Hello.
Amina.
Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuaga nilipoomba. Ama sikiliza, nachomshukuru Mungu ameleta hapa kwa kazi maalum. Haleluya. Kwa kazi maalum. Sikiliza mama, hii ni shuhuda, simama. Shuhuda inajenga.
Amina, amina.
Haleluya. Nadhani mama alikuwepo siku ile. Nadhani wana maombi tuliendaga kule.
Tulikuwepo.
Gonjera za huyu tuliziona.
Amina.
Anaitwa nani? Sheikh nani? Sheikh Abubakar. Haleluya. Sheikh Abubakar. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu alikuwa akienda sehemu zote, yanatoka majini makata, maimuna, manini, lakini ule Sheikh Abubakar hatoki. Bwana Yesu asifiwe sifa. Afanyaje?
Atoki.
Hata mtumishi aombe vipi afanyaje? Atoki. Anasema alishawahi kutembea kwa waganga sana. Waganga wengi sana na wafanyia ngonjera ngonjera. Abubakari ni mjanja mjanja sana. Haleluya. Ila hiyo siku alikamatika kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipopiga maombi ya aswa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yakatoka. Yalipotoka mbwembwe zake nikikwambia zifanye hapa Hawezi.
Hawezi. Kwanza kumbuke.
Bwana Yesu asifiwe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zile mbwembwe alizokuwa anaenda hivi, anaenda hivi, zifanye, hazifanyi hapa. Zile sarakasi alizokuwa anaruka hapo, ukimwambia ziruke, haruki. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amina.
Hawezi. Lakini siku moja tena humu ndani sasa, kumbe ule Abubakari ni mjanja mjanja, yaani hadi jini linazungumza, Abubakari yule ni mjanja mjanja sana. Haleluya. Sasa kumbe linidanganya idadi ya mapepo yaliyokuwepo. Jini makata ndo akaniambia jeshi lililokuwepo kwa mama huyu. Haleluya.
Amina.
Akanitaja idadi kamili. Nikasema safi. Nikasema safi.
Safi.
Kumbe Abubakari kanijia mjanja eh? Sawa. Haya, yuko wapi Abubakari? Akaniambia hapa unapoongea amejificha mkono wa kushoto. Nikasema sawa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikasema sasa nyinyi makata na wengine wote kusanyeni vilago vyenu mndoke.
Ndio.
Huyu anayejifanya mjanja abaki. Haleluya.
Amina.
Abubakari akabaki hapo. Alisalenda. Alinyooka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akanipigia na magoti. Akasema wewe
Anasema sijawahi kuona mchungaji kama wewe.
Haleluya.
Amina.
Anasema yani wakubwa wamenishindwa, waganga wengi wamenishindwa, leo natolewa na katoto kadogo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe. Akasema leo naitupa fimbo yangu rasmi, leo natoka moja kwa moja. Hongera, nipe mkono. Nikamwambia una mamlaka ya kunishika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ndiye nani? Haleluya. Yesu Kristo anatenda makuu sana. Haleluya. Roho nikamwambia subiri kidogo. Tayari umeshafunguliwa wewe.
Amina.
Unaotaka yale yale uliokuwa unayaona sasa hivi.
Amen.
Hivi leo anacheka mama yangu. Siku nyingine akaamua sasa walete mauti. Wakamminya mbavu. Aongei. Yuko nyumbani. Amenipigia simu mchungaji. Yaani nasikia maumivu. Haleluya. Mama yangu anacheka leo na nuru ipo. Haleluya.
Amina.
Lakini hiyo siku alikuwa acheki. Akaingia ndani. Yaani kama namwangalia naona aisee mama huyu. Mateso yake aisee. Sasa leo. Yaani ninavyoona hivi ndio hasira inazidi kupanda.
Amina.
Na hasira ya mtumishi ikipanda Kuna ile chinja chinja, unaijua?
Kata kata kabisa.
Haleluya. Kuna ile hasira ya Mungu, yaani nikifyeka, na ndio maana nachukulia tu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikaomba naye. Nilipoomba naye akawa mzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Uongo kweli? Mbavu zinauma. Uko fresh. Safi kabisa. Tano narusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ongeza makofi tena mengine. Haleluya. Angalia. Anasema mstari wa 18.
Ndio.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Haleluya.
Amina.
Anasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamata Paulo na nani na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi. Haleluya. Kwa makadhi wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Na watu wamevishwa mavazi ya aibu. Kuna watu wamevishwa vazi la mauti. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Angalia, anasema wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kupigwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana, awalinde
Sana.
Paulo na nani? Na Sila. Wakapelekwa mbele ya watu, wakaaibishwa, wakavuliwa nguo, wakapigwa mapigo mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini waliendelea kusimama katika msingi wa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Waliendelea kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Anaendelea kusema, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Kwa nini?
Mkatale.
Kuna wengine hapa wapo kwenye magereza ya ukoo, wapo kwenye magereza ya kwao, amechimbiwa shimo, wengine wako shimoni. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana yani hawa anatembea asione faida yoyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wapo kwenye shimo la kuachika achika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ni spirit. Amen.
Amen.
Yaani mpaka kuna wakati sasa unaweza ukakaa hivi, mimi nina mkosi gani? Hivi mimi na mapungufu gani? Hivi mimi na shida gani? Hauna shida. Sema upo gerezani. Mwambie jirani yako hauna shida.
Hauna shida.
Sema upo gerezani.
Upo gerezani.
Alafu mwambie leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Unatoka kwenye hilo gereza.
Unatoka kwenye hilo gereza.
Mwambie jirani, pokea kwa jina la Yesu.
Jirani, pokea kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani, pokea kwa jina la Yesu.
Jirani, pokea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wengine wanawaza wapo gerezani na wamefungwa na mikatale,
Amina.
wasiweze kutembea, wasiweze kusimama. Lazaro alipokuwa gerezani alipata taarifa yake Yesu. Hapo akawa anawaambia, rafiki yangu Lazaro amelala. Bwana Yesu apewe sifa. Wao wakajua amelala usingizi, kumbe amelala katika nini? Katika kifo. Anakitafsiri kifo. Alafu vile mjanja Yesu, haleluya, akamwacha siku 4.
Amina.
Lakini alipelekewa taarifa kwamba rafiki yako Lazaro anaumwa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini yeye hakwenda kwa wakati ule. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Lazaro alipokufa, Yesu akamwacha siku ya kwanza. Yesu akamwacha siku ya pili. Akamwacha siku ya tatu. Alafu siku ya nne anawaambia wanafunzi wake tuondoke twende sasa. Walipoenda dada yake Lazaro halalia alipomwona Yesu akaanza toa lawama, ungewahi mdogo wangu, ndugu yangu angekuwa mzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Ndugu yangu kwa nani?
Mzima.
Hakutaka discussion, hakutaka majadiliano. Aliposikiliza wale watu wakaenda kumpokea, akawauliza swali hili
Moja.
mmemweka wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Yuko wapi?
Wapi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakutaka kuangalia vilio vyao, hakutaka kuangalia machozi yao, hakutaka kuangalia vile.
Ndio.
Na ndio maana kuna watu hapo wanaomba, lakini mioyo yao iko nje na madhabahu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Mungu anaangalia ndani, huyu mtu kweli moyo wake uko hapa au uko kule? Mwingine yuko ibadani anaweza kukaangiza mboga. Jamani, wahi nyumbani, utapitwa. Mwambie jirani yako utapitwa.
Utapitwa.
Mwingine yuko ibadani anawaza yale ya jana, kwamba wamegombana na mume jana, wamebishana na mtoto jana, wamekurusana na jirani jana. Kwa hiyo yupo ibadani anafikiria fikiria vitu vingi. Weka akili yako kwenye madhabahu hii.
Amina.
Mungu atakuinua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Je, uko wapi? Akasema tushamlaza na amekufa, na leo ni siku ya nne, ameanza amenuka. Anafanyaje?
Ananuka.
Ananuka.
Ananuka. Sitaki kusikia harufu, sitaki kujua ananuka au anuki. Swali langu, mmemweka wapi? Mmemwelewa na Yesu?
Amina.
Mmemweka ya wapi? Haleluya.
Amina.
Oh, yuko huku Bwana akaenda. Yesu aliugua. Haleluya.
Amina.
Aliugua juu ya yule mtu Lazaro, akamwambia Bwana, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Akamuita kwa sauti kuu, Lazaro, toka huku nje. Toka wapi?
Huku nje.
Akatoka naenda hivi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Akawaamuru watu wamfungue nini? Sanda.
Amina.
Wamfungue leso ile ya machoni, wamfungue ya miguuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kaburi ni gereza. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama ukifa katika dhambi, nakwambia mwanangu, wewe kaburi lako, kaburi litakutesa sana.
Amina.
Haleluya. Na ndio maana shetani kawaida yake kumuenjoisha mtu.
Amina.
Yaani watu wanakushauri, wewe ushauriki. Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana ndugu yangu, acha hii dhambi itakuua. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Wewe ni mzee wa kanisa. Unafuatwa sasa, hujafuatwa na mimi. Kwani unatongoza washirika? Haleluya.
Amina.
Acha Bwana. Acha mpendwa, twende hivyo. Ah, sawa. Sawa. Naacha mimi, rafiki naacha. Haleluya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mwambie jirani sikiliza.
Jirani sikiliza.
Sikiliza mchungaji anakwambia.
Wende. Sikiliza mchungaji anakuambia.
Siku zote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Siku zote ili kumshinda adui lazima ujikane. Principle. Kanuni, ujikane. Usipojikana mwili lazima utafanya kazi. Haleluya. Mwili, Roho Mtakatifu hatakuwa na nguvu ya kukaa katika mwili wako tena, kwa sababu umeruhusu mwili ufanye kazi.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na ndio maana unakuta vijana ndani ya kanisa nakwambia uzinzi umeshamiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unakuta waimbaji yani jana wametoka kuziniana hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu leo Bwana wa mabwana, hiyo biashara mimi kwangu haipo. Haleluya.
Amina.
Kwamba ile tabia ya kusema kwamba hati unajua yule tumuombee tu, na matatizo yule tumvumilie, tufanye hivi.
Vumilia na umalaya wake.
Eti si ndo hapo? Jaza
Pepile mbali huko.
Bwana Yesu apewe sifa.
Majeshi kama haya nataka.
Amina.
Haiwezekani umesimama madhabahuni, unaimba sifa, unaabudu.
Haiwezekani.
Jana ulikuwa kwenye ndondo, unacheza, Bwana Yesu apewe sifa. Umeingia uwanjani kucheza mpira.
Amina.
Haleluya.
Hakujui.
Kumbuka.
Amen. Unategemea nini?
Sawa.
Jana kuna kuhusu.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Alafu namwimbia Bwana hapa. Nikikugundua mimi nakupiga mngwalo naangukia chogo.
Pia huko. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumika ila sio kwa section ya uimbaji. Mimi nakumute.
Ndio.
Ndio.
Haleluya. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimejikana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kijana mwenzangu, haleluya, kijana mwenzangu hapendi mahubiri nayo yahubiri mimi.
Ndio.
Na ndio maana hata vijana wakija hapa, Bwana Yesu apewe sifa, wakiona haya mahubiri, mbona sasa sisi hatujatarajia, bora nirudi kwetu, kwamba zile sauti taratibu taratibu kabisa, mnaenda kwa amani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mnafundishwa tu hivi, basi nendeni kwa amani. Haleluya.
Bwana awe nawe.
Mnaenda kwa amani. Bwana awe nanyi. Haleluya. Amina.
Amina.
Mnasindikizwa. Tayari mmeshatoa visadaka hapo, tayari sadaka zenu zimetoka, lakini anapotoka tu break ya kwanza, guest bar, pombe.
Ya. Sema.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa haya mahubiri huwezi, na wengine hapa washaondoka. Sababu gani? Wanajua ufalme walioko wao sio nilioko mimi.
Ndio.
Kwa usifosi kuja kwenye ufalme wangu kama umeukataa, hautaki kuuacha ule ufalme. Unapokuja hapa point, kuuacha ule ufalme wa giza uliokuwa kwenu, kuuacha ule ufalme na zile tabia ulizokuwa nazo.
Amina.
Kama ulikuwa mzinzi, unapoingia hapa sasa sema uzinzi bye bye, sikutaki tena, sikutaki tena.
Kwaheri.
Sio kwamba eti wewe umeenda kanisani alafu umetoka kanisani unaenda fanya mambo ya dunia, unaenda bar, unaenda gesti, unasimamisha vibinti.
Ndio.
Haleluya. Sasa nikafika nikajiuliza kwamba huyu mtu aliyemhudumia, kwa sababu injili bado inatembea, yeye hajafanya maamuzi ya kumhubiria. Je, siku akihubiriwa huyu mtu na mtu mwingine akaja alafu akamkuta hati ni kiongozi, huyu mtu ataendelea kusimama?
Hakuna.
Hapana.
Ataendelea kukaa?
Hawezi.
Hati umenikuta jana kwenye uchochoro, nimekashika kabinti hivi nimekakumbatia na kapiga kisi ng'ang'a na nyanga nyanga ng'ang'a ng'ang'a ng'ang'a.
Naona kuchanika kofi pale pale.
Haleluya.
Naona kuchanika wako hapo.
Alafu leo unanikuta hapa eti nahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Eti nahubiri eti. Haleluya.
Amina.
Amen. Alafu sasa vile Mungu fundi. Amen. Yaani mtumishi anajulikana kuliko yeye anavyojua watu. Unaona vizuri? Wewe hata ukikaa uchochoroni kuna watu wanakutazama.
Ndio.
Ndio.
Yaani kuna wengine wanakuona wewe hujawaona. Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako Mungu anakuona
Mungu
Mungu anakuona
na watu ambao hujawaona anakuona.
na watu ambao hawajaona wamekuona.
Mwambie jirani yako tengeneza.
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 Mwambie tena tengeneza.
Tengeneza.
Mwambie jirani yako tengeneza.
Tengeneza.
Mwambie tengeneza wewe.
Tengeneza wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tengeneza wewe.
Haleluya. Mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane. Mwambie jirani yako lakini panapo usiku wa manane.
Lakini usiku wa manane.
Mwambie lakini panapo usiku wa manane.
Lakini panapo usiku wa manane.
Paulo na Sila Bwana walikuwa wakiomba.
Paulo na Sila Bwana walikuwa wakiomba.
Ah, sema tena lakini usiku wa manane.
Lakini usiku wa manane.
Paulo na Sila.
Paulo na Sila
walikuwa wakimuomba Mungu.
Walikuwa wakimuomba Mungu
Na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Na wafungwa wengine.
Na wafungwa wengine
Walikuwa wakiwasikiliza.
Walikuwa wakiwasikiliza. Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa walikuwa wakiwasikiliza kwamba hawa watu yani wamepigwa Wametupwa gerezani hadi leo wanaimba. Jamani, si ndio uenda wazimu unaonekaniaga hapo? Haleluya.
Amina.
Huyu mama amepigwa jana na mume wake.
Ndio.
Hadi leo anaenda kanisani. Huyu mama ana moyo.
Jasiri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ametukanwa, ametengwa na ndugu, ametengwa na mama, ametengwa na wazazi, hadi leo anaenda ibadani. Halo.
Amina.
Halo. Halo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua kuna watu, yani unashangaza watu mpaka adui zako. Haleluya.
Amen.
Wengine mvua inanyesha. Ah, jamani. Yaani utafikiri ni udongo wakati hana Biblia, hana daftari, eti anaogopa kuloa.
Kuloa.
Amina. Kama bibi yangu hapa, Mungu ambariki, anatembea na silaha yake mwamvuli.
Ndio.
Haleluya. Anatembea na nyumba yake mkononi. Amen. Litakalotokea pyu.
Hapo hapo.
Utukufu wa Bwana, naenda nyumbani kwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuwe strong kwa Mungu.